Afya Comedy.
Baba nyumba, tafadhali usitoe chochote huko ndani, usitoe hivyo vyombo. Nazungumza huo ugonjwa umezuka hivi mkoani huko, kanda ya ziwa huko, sijui wapi huko Kagera, mabege sijui mabago. Nazungumzia tu mapema tu, nikimaliza hapa nakuja tunazungumza. Na nilio kwenye kabati muone 20,000. Baba nyumba, hiyo hela ya kula, mimi nitakula nini sasa? Unapunguza kwenye kodi. Mungu wangu, baba nyumba.
Okay, karibuni, karibuni sana. Inaitwa Afya Comedy, ni mara nyingine tena jamani. Tumeitana hapa kuelimishana, kuchekeshana na kupeana ujumbe. Lakini wakumbusheni kitu kimoja. Unajua kuwa na matatizo, kuwa na wakati mgumu haisababishi wala sio sababu ya kusema kwamba tushindwe kuchekeshana, tushindwe kufurahi. Na ndio maana tumekutana hapa kwenye meza ya Afya Comedy kupitia TVE Tanzania. Sisi ni Waswahili bwana, jamii yetu ni Waswahili. Mnatuangalia kote. Tuendelee tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hichi. Lakini leo tupo katika kukusanya zile nasaha na kukusanya zile busara za wazee, za wakubwa, ili kusudi tusipitie matatizo mbalimbali. Siko peke yangu, niko na mzee wangu hapa. Shikamoo mzee Mbembe.
Marahaba, marahaba. Lakini nikwambie kwa sababu umeniambia shikamoo na mimi naitikia marahaba.
Ndio.
Lakini mwingine utamsikia anasema heshima yako.
Sawa. Heshima yako.
Sasa mimi yani nakaa alafu najiuliza, wewe unaniambia mzee heshima yako, alafu mimi naitikiaje?
Heshima gani? Unaitikia heshima yako sawa yangu, tuko tunafanyaje sasa?
Mimi naitikiaje yani?
Kwa hiyo ndio ni yangu, kwa hiyo
Yaani Kiswahili yani hakuna kabisa jamani. Jamani. Jamani tuliangalie hili.
kabisa, na tuwe na busara.
Tuliangalie, tuwe na busara jamani.
Ndio.
Wewe kwa nini ukimwona mzee, kwa nini usimwambie shikamoo tu bana?
Kwani shikamoo bei gani?
Bega, mwambie shikamoo. Si basi mtu ataitikia marahaba, lakini mzee heshima yako, heshima yako nini?
Ndio.
Sipendi bwana.
Karibuni sana bwana. Hii inaitwa Afya Comedy. Mzee Mbembe, sasa hivi inafahamika kwamba tupo katika jangwa.
Unaona sasa? Sasa na wewe tena unaharibu vile vile. Yaani
Tupo katika janga kubwa la ugonjwa wa mlipuko. Ugonjwa huu umezuka kule Kagera. Unaitwa ugonjwa wa Marburg.
Unaitwa?
Ugonjwa wa Marburg.
Yaani ugonjwa wa mabegi. Maana leo asubuhi mimi nimebeba begi ujue. Sasa kama ugonjwa huo tena mabegi sasa
Hapana. Na ndio maana tumekutana hapa kwa sababu wapo watu wengine pia ambao ni kama wewe hawafahamu, wanafikiria ni mabegi. Sio ugonjwa wa kubeba mabegi kama ulivyosema.
Aha.
Huu unaitwa Marburg. Yaani unavyotamkwa unatamkwa hivyo. Sasa nipo hapa kukuletea sasa ile elimu na kuweza kufahamu huo ugonjwa ni ugonjwa gani.
Sasa nikuulize tu unatokana na nini hasa? Yaani maki hata mimi hata sielewi, unaniambia mabegi si na kina mama ujue wanabeba beba mabegi mengi alafu utakuja kwa kweli.
Sasa kweli hiyo inakuwa changamoto. Lakini sasa ugonjwa huu hauhusiani na masuala ya mabegi mabegi. Huu sasa nimepitia katika peji ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo na hilo ndio eneo sahihi ambalo sisi tunachukua taarifa kule na tunawaletea wananchi. Kuna kipeperushi kinasema fahamu jinsi ugonjwa wa Marburg jinsi unavyoenea. Kwanza tuujue ugonjwa wa Marburg ni ugonjwa gani.
Hapo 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 hapo.
Usije ukafikiria ni mabegi.
Hapo.
Ugonjwa wa Marburg ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Marburg na unaambukizwa kwa haraka. Ugonjwa huu unaenea kwa njia kadha wa kadha ambazo tutakazozi discuss hapa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaenezwa na virusi, unasababishwa na virusi vya Marburg.
Sasa ukiniambia hivyo mimi najua kama virusi vya ukimwi.
Hapana, vipo virusi vya aina nyingi. Ukiachana na ukimwi ndio hivi sasa vivyo vya Marburg. Vyenyewe sasa dalili zake zinakuwa, tutazidiscuss na dalili zenyewe. Kwa hiyo watu walikuwa wanasema oh, hiyo ni pepo punda.
Hapo hapo hapo, ngoja nikae sawa.
Huo ugonjwa uliozuka kule Kagera ni pepo punda, sio pepo punda. Wala oh, huo ni corona, wala sio corona. Huu ugonjwa mpya huu mlipuko unaitwa Marburg ambao unaambukizwa na virusi ambavyo vinaitwa Marburg.
Marburg. Hapo sasa ninakusikiliza, anaambia.
Ndio. Sasa bwana, mtu anaweza kapata huu ugonjwa wa Marburg kwa kufanya yafuatayo. Kwanza kabisa, kugusa majimaji ya mwili wa mtu mwenye ugonjwa huu kama vile kinyesi.
Sasa ukiniambia kinyesi bwana daktari hapo, unajua watu wengi wanashikashika vitu vingi, yani vichafu vichafu utakuta kwenye mapipa humo wanachokoloa chokoloa humo, utamkuta mtu anachokoloa mipichu chupa chupa, hana gloves hana chochote jamani.
Sasa ndo yaani watu mtu mwingine anadumbukia Changamoto
Hapo mimi jamani, nyie jamani nyie.
hapo ndo tunapopata huo ugonjwa. Lakini pia kuna matapishi, jasho, mkojo na damu.
Hey.
Sio, unanielewa? Jasho hili jasho, bwana vipi, njoo rafiki yangu nikuhage. Unajua kuna Tanzania wengine wanajifanya wazungu sana ujue. Kidogo tu kakukumbatia.
Sasa daktari, kuna kitu kimoja mimi nataka nikuulize.
Ndio.
Sasa mtu kama kakoga hivi mpenzi wako unataka nani, itakuwaje hiyo tena?
Sasa hivi yani unatakiwa kuchukua tahadhari ya hali ya juu. Tahadhari ya hii mambo ya mikusanyiko mikusanyiko, unamkuta tu mtu unamkumbatia mtu ana jasho lake au unamkumbatia na yenyewe pia ni changamoto.
Unajua watu wengine kama ulivyosema, wengine wanajifanya wao wazungu. Alafu wanaweza kukutana kwenye mikutano hivi, mtu hajamuona siku nyingi, utamuona jamani we bwana wewe.
Ndugu yangu na busu na shingoni. Hiyo changamoto.
Kwa hiyo wanakatazwa.
Wanatakiwa wakatazwa kwa kipindi hichi ambacho kuna mlipuko wa ugonjwa, pia wanakatazwa. Lakini tofauti na hivyo pia ugonjwa huu pia unaweza ukaenea kwa kugusa vitu vilivyotumiwa na mtu mwenye ugonjwa wa Marburg, mfano vyombo, magodoro na matandiko na nguo. Vyombo, magodoro na matandiko na nguo.
Kwa hiyo sasa daktari bwana, mimi nakudadisi wewe unajua.
Yaani nakwambia ni muhimu kufahamu.
Kwa mfano sasa mimi nataka nilale na mke wangu, tunalala pamoja, inakuwaje na godoro ndo hilo hilo?
Sasa nyinyi si mpo wote familia moja hapo ndani? Lakini sasa hivi ni vitu ambavyo mtu tayari ambaye ameshafanya nini? Alishaugua huu ugonjwa.
Oh.
Ukishaona kabisa yule ana dalili ambazo huzielewi, ana changamoto, ana hizo tatizo, ukishagundua sasa hii ni Marburg, basi vile vitu utakiwa kuvishare.
Kwa hiyo huyo anatengwa, usimtenge.
Hapana, sio kumnyanyapaa wala usimtenge. Hiyo sio, kuna kumtenga na kuna kuchukua tahadhari. Hii sasa inaitwa kuchukua tahadhari.
Ndio. Sasa hiyo so tahadhari hiyo kwa nchi nzima hiyo.
Yaani tahadhari kwa nchi nzima, japo kwa ugonjwa umetokea wapi? Umetokea kule.
Kule Kagera.
Kule Kagera. Lakini pia unaambiwa kula sawa au kugusa mizoga au wanyama walioambukizwa, mfano popo, nyani, tumbili, sokwe na swala wa mwituni. Kuna watu wanakula kila kitu.
Kweli nimeona picha moja hivi mtu anakula nani ile watu wanatuona nyie jamani, tulie tuone.
Kuna popo. Kuna popo, ngoja nikuwekee, kuna mtu anampika popo.
Umu upo nani
Kuna mtu anampika popo, anakula popo.
hebu anakula mpaka kichwa.
Paka kichwa huyo hapo, si umeona anakula huyo. Popo. Kwa hiyo sasa hiyo ndio jinsi ambapo huo ugonjwa wa Marburg unaweza ukaenea. Kwa hiyo Watanzania wenzetu, Waswahili wenzetu wamepata kujua kwamba ugonjwa wa Marburg ni upi. Kama wewe pia ulikuwa ufahamu, ulikuwa unafikiria ni mabegi, lakini pia umeweza kufahamu ni jinsi gani ugonjwa huu unaweza ukaenea.
Alafu nikwambie kama sikio langu hili bado ile sauti ipo ya yule nani huyu wanamuita sijui Odo, si Odo, unamjua?
Nani? Odo si waziri? Mheshimiwa waziri?
Mbona wanamuita Odo?
Odo Umi. Odo Umi watu tunampenda sana.
Odo Umi, tunakupenda wewe.
Tunakupenda mheshimiwa.
Tunakupenda kweli, kwa sababu juzi nimekusikiliza unavyosema. Yani we mama wewe.
Kabisa. Ni muhimu sana kuchukua hatua.
We mama wewe. We mama wewe.
Anaupiga mwingi mheshimiwa waziri.
Yani anavyoongea hapa, jamani, huu ugonjwa tuchukueni hatua jamani.
Tuchukue hatua jamani. Ndio.
Jamani tuchukue hatua.
Ndio.
Ugonjwa huu ni mbaya, umeingia katika eneo hili la nchi yetu huku Kagera jamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mama we.
Unaupiga mwingi sana mheshimiwa waziri.
Makubwa sauti.
Sawa, sasa Mzee Mbembe, kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Kipotoshi. Sasa tumkaribishe hapa na yeye aje atupe kidogo anachokifahamu na pia ili kuweza kuelimisha wananchi.
Yupo huko Yaani
Yupo. Ameshanipigia simu anasema ashafika hapa. Twende break kidogo afu turudi tuongee naye. Sawa?
tumsikilize Kipotoshi.
Tumsikilize. Okay, karibu tena bwana. Tumerudi na uliweza kuangalia discussion nzima bwana. Leo tuna discuss ugonjwa wa mlipuko ambao umelipuka huko Kagera, si ndio?
Kwa hivyo hapa tunachokifanya ni kuelimishana, kila mmoja achukue tahadhari ili tuweze kuepukana na madhara yatokanao na ugonjwa huu, au tuweze kuepukana na ugonjwa huu kabisa bwana. Na nilisema hapa, nilikubaliana na Mzee Mbembe, raundi hii tunaongea na Kipotoshi, na yeye anayo machache ya kusema, au tuseme anayo nasaha ya kusema, au anayo haya ya kueleza.
Maana ukisema machache kumbe yako 100. Yanakuwa sio machache tena.
Anakuwa yako mengi.
Yako mengi.
Ya, sasa Waswahili kupitia TVE wanakuangalia ndugu zangu. Ulikuwa unatusikia.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unatuangalia live hapa, tulikuwa tukizungumzia maana, ushaifahamu maana ya ule ugonjwa wa Marburg na unasababishwa na nini, hicho kirusi cha Marburg. Sasa hapa tupo kwa ajili ya kuweza kuwaambia ndugu zetu kwamba zipi ni dalili.
Okay. Dalili ziko nyingi kwa maelezo ya wataalamu.
Ndio.
Sasa sisi tunawasilisha tu.
Ndio. Ndio.
Moja ya dalili ni kutapika.
Okay.
Yes, lakini pia unaona misuli kuuma.
Ndio. Ah, misuli kuuma.
Unakuwa unaona kama mwili hauko sawa hivi.
Ah. Sawa sawa.
Ya, lakini pia dalili nyingine ni kusikia homa.
Ah, kusikia homa.
Yes.
Sasa watu wanakuwa na tendency kwamba mtu anavyoanza kusikia hiyo vidalili anakuwa anapuuzia, anachukua panado zake yeye mwenyewe anakunywa.
Ziko nyingi. Ya, ni utaratibu wa Watanzania huo. Ya, yani ugonjwa wote akisikia tu anaanza na Panadol.
Watu wengi na kati hicho ni kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu inatakiwa kuchukua tahadhari.
Ya. Ya.
Lakini pia kuna dalili zingine hapa nikiangalia katika hii peji ya Wizara ya Afya wanasema kwamba pia vidonda vya koo ni moja ya dalili.
Yes.
Vidonda vya koo. Hivi ushakupataga tatizo la vidonda vya koo?
Ya zamani huko, lakini
Ulikuwa na mezaga, inaonekana ulikuwa na meza vitu vikali.
vitu vya baridi sijui ni nini ile tonsils. Ya, sio vidonda vya koo.
Sasa katika huu ugonjwa huu wa Marburg na wenyewe moja ya dalili ni kuwa na hivi vidonda vya koo. Pia kuna vipele vya ngozi, kuna maumivu ya tumbo, ndio kama hivyo pia kutapika tayari umeshasema. Na pia kuna kutokwa na damu sehemu za wazi za mwili, mfano puani. Unapozungumza sehemu za wazi za mwili unaelewa nini?
Ya, masikio humu, puani na sehemu zingine zingine. Maana kuna sehemu nyingi ziko wazi kwenye mwili wa binadamu.
Na hiyo mada ni ndefu sana.
Ya, ni ndefu sana, kwa hiyo tuishie kwenye wazi wa pua tu inatosha.
Sawa, na pia kuna kuharisha damu, pia hiyo nayo tunatakiwa tufahamu. Sawa, hizo sasa ni dalili ambazo tumeweza kuzizungumzia.
Ya.
Lakini pia kuna jinsi ya kujikinga.
Ya.
Watu wanashauriwa katika huu ugonjwa huu sasa, kuna namna ambazo wataalamu wametuambia hapa ili tuzifanye ili kuweza kujikinga na huu ugonjwa wa Marburg.
Ya, bado nazidi kukumbusha, epuka kugusana, kusalimiana au na kubusiana ipo pia.
Kugusana, kukumbatiana, kusalimiana vile. Na hiyo ndio namba moja.
Ya, hizo ni moja ya njia ambazo wanatushauri tujikinge nazo, kwa sababu ukifanya hivyo na wewe ukawa mtu mwingine pia mwenye hayo matatizo ya ugonjwa. Kwa hiyo kama tutafuata hizo taratibu, naamini hakuna ambacho kitaharibika.
Yeah. Kweli kabisa.
Ya, kwa sababu vijana wengi hilo kwenye kubusiana hapo itabidi waongeze sana serikali mkazo hapo.
Kubusiana imekuwa ni janga. Watu wanapenda sana kubusiana
Si ni nanili ni sign of, ni ishara ya upendo tu.
ya upendo. Lakini sasa inatakiwa hii ishara ya upendo inatakiwa pia iangalie na mazingira.
Ya.
Lakini pia unashauriwa, unaambiwa epuka kula au kugusa mizoga au wanyama, mfano popo, nyani, tumbili au swala wa msituni. Kuna watu wanakula vya nyama nyama vya ajabu ujue.
Ila kuna binadamu ni wagumu sana. Mimi hapo labda sehemu ambayo ningeweza kukamatika ni hiyo swala.
Swala.
Lakini sasa popo, tumbili, nyani,
Au hapana. Lakini sasa kuna zile nyama, unajua yani kwa kifupi tuseme kununua nunua zile, kwenda kununua nyama ovyo unasafiri. Hivi unajua kuna watu wanalishoga mpaka paka yani.
umo kwenye safari.
Kwenye safari Mimi nilishawahi kusafiri siku moja, nilikuwa naelekea sehemu moja hivi. Kuna msitu mmoja unaitwa Mabira Forest huko kama unaelekea Uganda. Bwana, nililetewa kuku, paja la kuku. Yaani paja la kuku ni kama la mtu. Sasa nikajiuliza kuku huyo kuku gani? Kuku mbona kuku paja hii kubwa? Kumbe yale mandege yale. Lakini nilishtuka sijanunua.
Lakini kama haiathiri chochote si unakula tu au labda kwa sababu ya hii tatizo sasa itabidi kuwa makini sana.
Sasa kwa sasa hivi sasa ndo haturuhusi. Na tena na sio kwa sababu ya hili tatizo. Yaani hatutaki tu kula. Sasa kaka, popo umekosa ni kuku wote hawa rafiki yangu.
Aya, kweli popo ya.
Lakini mpaka unakula popo umekosa nini kaka?
Kweli maharage, dagaa, wale mchele 1000 tu. Kwani usinunue au ukajiachia? Sasa unaenda kununua vitu vya ajabu kama popo.
Bwana, muda wetu umeisha bwana.
Okay.
Muda wetu umeisha.
Na tuwaage Watanzania. Lakini kikubwa ni kwamba Watanzania mnatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya mlipuko huu wa ugonjwa wa Marburg ambao umelipuka huko Kagera, huko kanda ya Ziwa huko.
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue tahadhari kama hivi tulivyokuwa tumeongea na Mzee Mbembe, lakini pia Kipotosha amekuja amekazia humo ndani. Tunaishukuru serikali kwa kuendelea kutupambania, ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, elimu ya afya kwa umma, ambapo tumechukua hizi taarifa sisi tumeona wamepost. Unajua sisi hatutengenezi jumbe zetu.
Yeah.
Tunatumia jumbe ambazo wataalamu wametengeneza.
Na hapo usiseme mama, sema mama yetu.
Mama yetu.
Ukisema mama ni kama ni wakwako peke yako sasa. Yeah, mama yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dokta.
Dokta.
Sawa, pia nijitambulishe tena. Naitwa Kitenge, mtoto dokta, baba dokta, baba Ndugulile Kigamboni.
Yeah.
Sina la ziada. Naitwa
Yeah, mimi naitwa Kipotoshi na mimi babangu ni dokta, lakini haijalishi ni dokta wa mifugo au wa nini, kikubwa awe dokta tu.
Asanteni sana. Hii ni TVE. Yeah.